Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tumeendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kufanya operesheni misako mbalimbali ya kupambana na uhalifu na wahalifu na kuhakikisha kwamba mji wetu unaendelea kuwa salama. Lakini katika mazingira hivi karibuni, mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 9:40 alasiri, polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori tulifanya msako huko mtaa wa Mbalizi msikitini katika mji mdogo wa Mbalizi ulioko upande wa Mbeya vijijini. Baada ya hapo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Rashid Juma Mwakajanga mwenye miaka 33 mkazi wa Lupa Chunya, wa pili ni Juma Fidelis Mtenga mwenye miaka 42 mkazi wa Mbuyuni Songwe, na watatu ni Cosmas Simon Ramwel miaka 25 mkazi wa Lupa Chunya. Hawa tuliwakuta wakiwa na vipande 10 vya meno ya tembo vyenye jumla ya kilo 7.1 na thamani yake ni shilingi milioni 69,477,300 sawa na tembo wawili. Watuhumiwa walikamatwa na kufanyiwa upekuzi kwa mujibu wa sheria na kukutwa na nyara hizo za serikali wakiwa wamehifadhi kwenye mifuko mitatu ya sulfate na kisha kuweka kwenye begi dogo jeusi. Hizi ndio katika hizo tulizozikamata wakiwa na hao mabwana wameweka kwenye begi dogo jeusi. Ni pembe mbili zimetoka kwa tembo wawili tofauti tofauti, pembe moja na tembo moja, ambao kwa mujibu wa wapiga thamani wameweza kugundua kwamba ni shilingi milioni 69,477,300. Jeshi la Polisi tunapenda kuwashukuru sana wananchi wanaoendelea kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ili watu wasiendelee kuua wenye rasilimali zetu za taifa. Lakini pia tunaendelea kupata maelezo na kukamilisha uchunguzi wa hawa ili tuweze kuwafikisha mahakamani. Nitoe rai kwa wananchi watafute mbinu nyingine ya kujitafutia kipato badala ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mbuga zetu na kutuulia wanyama wetu hususani tembo.